Ratabayakarababababosete. Korikarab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 a. Koriandarabashekerebasikaribayanda. Koribababababoria. Rikoroboboboboria. Rikorabashanderebasia. Rikoroboshanderebasia. Korikarabababababababa. Kori baba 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 baba. Ori kararabo shandarabakuria. Rakatarabakuri korobo shandarabosata. Riko sakarabo shandaribasaya. Riko satariko robokuri. Rikarabashande rikorobosata. O rabashaka ribasaya. Yesu ribosaka rika Yesu ritarabayanda rikorobo santa Yesu. O rababababababa. Asante Roho Mtakatifu ribosaya. Koroboshanda ribasaya ribasaya. Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, mahali popote ulipo. Karibu sana asubuhi ya leo, tuungane pamoja katika huruma za asubuhi, katika kipindi cha rehema za asubuhi zitokazo kwa Bwana. Napenda kukaribisha sana mahali ambapo unanipata. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Karibu sana, karibu sana, tuungane pamoja katika maombi ya asubuhi kwenye kipindi hichi cha Morning Mercy, mahali ambapo tunaliitia jina la Mungu na kuomba huruma zake za asubuhi ziwe juu ya maisha yetu na kazi zetu na biashara zetu na juu ya watoto wetu. Mahali popote ulipo, kwa imani moja tunaungana pamoja, haijalishi upo Tanzania au nje ya Tanzania. Umbali kwa Mungu sio kizuizi, mkono wake sio mfupi, mahali popote unafika. Na tunapoungana kwa imani moja kuliitia jina la Bwana, mkono wake unatusaidia, huruma zake zinakuwa juu yetu na tunapata kuona ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, unaweza ukashare live hii, unaweza ukamshirikisha yule ambaye unampenda, ukashare kwake na kumkaribisha, ili tuungane pamoja katika kuitia huruma za Mungu za asubuhi. Ni mahali ambapo tunajifunza neno la Mungu na pia tunaomba kwa pamoja. Haleluya! Ikiwa bado tupo katika mwendelezo wa somo letu linalosema ya kwamba haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yako, haya ndiyo majira yako. Asubuhi ya leo tuungane kwa pamoja tukamshukuru Mungu, tukamwambie Mungu asante kwa sababu ya pendo lake. Amekuwa ni mwema, amekuwa ni wa huruma kubwa kwenye maisha yetu. Twende tukamshukuru Mungu mahali popote ulipo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mkono wake, mshukuru Mungu kwa ajili ya huruma zake, mshukuru Mungu kwa ajili ya pendo lake. Karabashanda ribasaya, karabashanda ribasaya. O Baba, tunakubariki na kukutukuza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa wema wako, asante kwa pendo lako, asante kwa mema yote ambayo unatutendea. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua tukisema ni asante Mungu wetu. Wewe Mungu umetukuka maishani mwetu, tunaona huruma zako juu yetu, e Bwana. Asante kwa ajili ya rehema zako, kila siku zimekuwa ni mpya kwenye maisha yetu. Asante kwa kutuhurumia, unahurumia maisha yetu, unatuhurumia e Bwana, na kututenga na kila hila na kila uovu na kila uadui na kila mitego mbalimbali ya shetani. Umekuwa ukitupigania e Bwana. Yote hayo ni kwa sababu ya huruma zako maishani mwetu. Yote hayo ni kwa sababu ya huruma zako kwenye familia zetu. Asubuhi ya leo tunashuka mbele zako Jehova Ribo Saka Riki Ribasaya, tunasema asante Rika Yanda, tunasema asante mfalme wetu Koraba Shanda Rabasaya. Umesema mwenyewe katika kitabu cha Zaburi ya 78 mstari ule wa 38.
Ya kwamba lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Wewe kwa kuwa unayo rehema huwa unatusamehe, kwa kuwa unayo rehema huachi tuangamie, kwa kuwa unayo rehema hauachi tupotee, kwa kuwa una rehema hauachi tuaibike, kwa kuwa una rehema hauachi tufedheheke. Ndio maana Baba tunakukimbilia wewe, kwa sababu kwako tunajua upo usalama, kwako kuna amani. Tunalitia jina lako kwa ujasiri, Mungu wa rehema, kwa kuwa wewe unayo rehema na hauachi tupotee. Tunaliita jina lako kwa ujasiri. Asubuhi ya leo tuhurumie tena, asubuhi ya leo tuhurumie tena. Hurumia maisha yetu na kazi yetu, hurumia e Bwana, tunakuhitaji, utusaidie na utuonekania kwenye maisha yetu. Onekana kwenye kazi, onekana kwenye biashara, onekana Mungu kwenye familia zetu na watoto wetu, ukatuhurumie e Bwana, na tukatembee kwa ushindi e Mungu, tukatembee kwa ushindi wako Bwana, tukatembee kwa ushindi wako Mfalme, kwa sababu ya huruma zako, maana wewe pekee ndio mwenye huruma, wewe pekee ndio mwenye huruma. Baba, tuhurumie asubuhi ya leo, asubuhi ya huruma Bwana, ikawe juu yetu Mungu, ikawe juu ya familia zetu. Tuhurumie e Mungu, hurumia maisha yetu Baba, kwa huruma zako ukatupe hatua za ushindi, kwa huruma zako ukatupe hatua za kibali, kwa huruma zako ukatupe hatua za kuneemeshwa na kufaidika na ushuhuda kwenye maisha yetu siku ya leo. Tunakubariki Mungu, tunasema asante Mungu mwenye huruma, kwa maana hautaacha uovu uwe sehemu yetu, hautaacha aibu iwe sehemu yetu, hautaacha fedheha ziwe juu yetu, kwa sababu huruma ziko na wewe. Asante Mungu wa huruma, tunakubariki na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mahali popote ulipo itikia amen, amen, amen. Yes, bado tunaendelea na kichwa cha somo kinachosema haya ndiyo majira yangu. Haya ndiyo majira yangu ndicho kichwa cha somo letu kwa wiki nzima, kwa mwezi huu wa tatu, lakini kwa wiki hii yote tupo na somo linalosema haya ndiyo majira yangu. Haya ndiyo majira yako. Mahali popote ulipo, mahali popote unakanyaga, lazima ujitamkia kwamba haya ndiyo majira yangu. Unaposema haya ndiyo majira yangu, ni majira ambayo Mungu anakuijilia. Na andiko letu la msingi linatoka katika kitabu cha Mwanzo cha Zaburi, ile Zaburi ya 102. Zaburi 102 ule mstari wa 13. Andiko letu la msingi linatoka kwenye kitabu cha Zaburi 102 ule mstari wa 13, unasema wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni. Wewe mwenyewe Mungu utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia, kwa maana ndiyo wakati wa kuirehemu. Na majira yaliyoamriwa yamewadia. Na majira yaliyoamriwa yamewadia. Haya ndiyo majira ya Mungu kukuhurumia. Mwezi huu ni majira ya Mungu kukuhudumia. Tarehe ya leo ni majira ya Mungu kukuhudumia. Siku ya leo ni majira ya Mungu kukuhurumia. Na tumeona kwamba Mungu anapotuhurumia, anapotukumbuka na yakiwa ni majira yake, tunakumbukwa na kusimamishwa na kupigwa hatua. Mahali ambapo tulishindwa kupiga hatua, tunapigishwa hatua, tunafikishwa mahali tulikuwa hatuwezi kufika, tunapata kibali mahali tulikuwa hatuna kibali, tunapona mahali adui alikuwa anatutesa. Tunainuka mahali tulikuwa tumekalishwa kwa muda mrefu. Majira ya Mungu yanapowadia, tunauona mkono wa Mungu ukidhihirika kwenye maisha yetu, ukidhihirika kwenye maisha yako. Kwa hiyo mahali popote ulipo, unakiri ya kwamba haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu, kwa maana yeye mwenyewe Mungu atasimama na kukuhurumia na kukurehemu. Atarehemu maisha yako, atarehemu kazi ya mikono yako, atarehemu vipato vyako, atarehemu familia yako, atarehemu kwenye nafasi ambayo upo. Mungu atakuhurumia, na akikuhurumia, ushindi unakuwa ni sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Naamini kabisa kabisa, Mungu tunayemtumikia mahali ulipo ataendelea kukutetea na kukupigania, na utaenda kuona ushindi kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yes, siku ya leo tunaenda Kutafakari katika kitabu cha Yoeli, katika kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli ile sura ya pili, kitabu cha Yoeli ile sura ya pili, kitabu cha Yoeli ile sura ya pili, ule mstari wa 25 na mstari wa 26, mstari wa 25 na mstari wa 26. Yoeli sura ile ya pili mstari wa 25 na wa 26. Tunaenda kusoma kwa pamoja. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe, na watu wangu hawatatahayari kamwe, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Anasema mtakula chakula tele na kushiba, mtakula chakula tele na kushiba, na kisha mtalihimidi jina la Bwana. Haleluya. Unaona jinsi majira ya Mungu yanapokuwa yameachiliwa kwenye maisha yako, urejesho huwa unachukua nafasi. Urejesho unachukua nafasi. Majira yako yanapowadia, Mungu huwa anamrejeshea mtu wake. Mungu huwa anamrejeshea mtoto wake yale ambayo anastahili kuwa nayo, yale ambayo adui alimuibia, Mungu hurejesha. Yale ambayo yalizuiliwa kwenye maisha yako, Mungu anarejesha. Kwa nini? Kwa sababu majira ni ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hivi Mungu lazima atarejesha vitu ambavyo vilipotea, vitu vilivyoibiwa, vitu vilivyodhulumiwa. Kwa kifupi, haki yako inarejea, na mapenzi ya Mungu yanatimia kwenye maisha yako. Ndio maana tunasema haya ndiyo majira yetu, haya ndiyo majira yako, haya ndiyo majira yangu. Kwa sababu majira ya Mungu kwa mtu humletea mambo matatu. Majira ya Mungu kwa mtu huwa yanafunua mambo matatu. Majira ya Mungu kwa mtu yanafunua mambo matatu. Jambo la kwanza ni ukombozi, jambo la pili ni uponyaji, na jambo la tatu ni urejesho. Kwa maana majira ya Mungu anasema yeye atakuhurumia, kwa sababu ndiyo majira yake. Kwa hiyo kama anakuhurumia na ndiyo majira yake kwako, maana yake kuna mambo matatu yatafanyika kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni ukombozi utafanyika kwenye maisha yako, atakukomboa. Lakini jambo la pili atakuponya. Jambo la tatu atakurejeshea, atakurejeshea, atakurejeshea. Hawezi kukurejeshea kama hajakukomboa, hawezi kukurejeshea kama hajakuponya. Kwa hiyo kuna mambo yanafanyika hapo, na ndipo urejesho unaanza kudhihirika kwenye maisha yako. Haleluya! Na mwezi huu wa tatu Mungu anaenda kukurejeshea, anaenda kukurejeshea, anarejesha maisha yako, anarejesha haki yako, anarejesha vitu vyako, uthamani wako, mahali ulikuwa umedhulumiwa, atakurejeshea uthamani wako. Kwa nini? Kwa sababu haya ndiyo majira yako. Ni anasema ni majira yangu, ni majira yangu, ni majira yangu. Mahali ulipo unasema haya ni majira yangu, haya ni majira yangu. Nataka utambue kwamba majira ya Mungu kwenye maisha yako yanaleta huruma, yanaleta huruma za Mungu, yanafunua huruma za Mungu, yanafunua ukombozi wa kimungu kwenye maisha yako unakuja, yanaleta uponyaji, yanakurejeshea vitu ambavyo vilikuwa vimepotea. Kwa hiyo mwezi wa tatu, furahi, furahi, usikate tamaa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya majira haya, kwa sababu urejesho u sehemu yangu, kibali ki sehemu yangu, kukumbukwa ni sehemu yangu, kuinuka ni sehemu yangu, kwa sababu majira ya Mungu yanaleta hayo mambo yote kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Anasema ule mstari wa 26, anasema atakapowarudishia, anasema nanyi mtakula chakula tele. Maana yake kama kulikuwa kuna ukame, ukame atauondoa. Kama kulikuwa kuna Kuna magonjwa, magonjwa ataondoa. Kama kulikuwa kuna dhiki, dhiki ataiondoa. Kwa nini? Anasema nanyi mtakula chakula tele. Maana yake kutakuwa na utele, hakutakuwa na ukame tena, hakutakuwa na kupungukiwa tena, hakutakuwa na njaa tena, hakutakuwa na umasikini tena, hakutakuwa na kushindwa tena, hakutakuwa na bahati mbaya tena, kwa sababu ataachilia neema yake. Palipokuwa pakavu atachipusha chemchem, kutakuwa na chemchem itaonekana. Palipokuwa hapana chakula ataleta chakula kwa wingi. Utele utakuwepo kwenye maisha yako. Anasema mtakula na kushiba, na baada ya kushiba mtaanza kumuhimidi Bwana. Haleluya! Mtamuhimidi Bwana, mtamtukuza Mungu, mtamshangilia Bwana, mtamshukuru Mungu, kwa sababu mtakuwa mmerejeshewa. Haleluya! Urejesho wa Mungu, urejesho wa Mungu kwenye maisha yako unakupatia ushuhuda, kwa sababu anasema mtakapopata utele, mtakapopata chakula kwa wingi, mtakaposhiba, anasema mtalihimidi jina la Bwana. Ni majira ya kulihimidi jina la Mungu wako kwenye maisha yako. Ni majira ambayo utamtukuza Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu atakurejeshea. Mungu atakurejeshea. Kwa nini? Nataka utambue ya kwamba majira ya Mungu kwenye maisha yako yanapofunua rehema zake, maana yake baraka za Mungu zinakuwa sehemu yako, faida inakuwa sehemu yako. Mahali ulikuwa hupati faida, utapata faida. Baraka za Mungu zitaanza kudhihirika. Nguvu ya kuzaa itaonekana kwenye maisha yako. Ulikuwa una hali ya utasa kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kazi. Mungu ataondoa utasa, atasababisha uzae, ataleta kuzaa, ataleta kuzaa. Iwe ni kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, utazaa. Kwa nini? Kwa sababu ni majira ya Mungu kwenye maisha yako, ni majira ya huruma za Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo haya majira ya Mungu kwenye maisha yako yatadhihirisha baraka za Mungu kwako, yatadhihirisha ile nguvu ya kuzaa, yatadhihirisha faida, yatafunua watu sahihi kwenye maisha yako. Kuna watu sahihi unawahitaji kwenye safari ulionayo, safari ya kiwito, safari ya kibiashara, safari katika ndoa, safari katika ndoto zako, safari katika hatima yako, safari kwenye hiyo kazi ulionayo. Kuna watu sahihi unawahitaji. Kuna mtu sahihi unamhitaji kwenye maisha yako. Sasa hawezi akafunuliwa tu nje ya majira. Majira ya Mungu ndio huwa yanamfunua mtu sahihi. Kwa hiyo ni wakati ambao unapaswa kusimama na kuanza kumshukuru Mungu ukiamini ya kwamba anaenda kumleta mtu sahihi kwenye maisha yako, anaenda kuinua mtu sahihi kwenye maisha yako, atakayekuwa baraka, atakayekuwa majibu, atakayekuwa faida kwenye maisha yako. Kwa sababu yawezekana umetembea nje ya watu wasio sahihi kwenye maisha yako, ambao hawajaleta faida ila wameleta maumivu kwenye moyo wako. Lakini wakati wa Mungu unapofika, majira ya Mungu yanapokuwa yapo kwenye maisha yako, yanapokujilia, Mungu huinua mtu sahihi, Mungu huinua marafiki sahihi, Mungu huinua watu sahihi watakaobeba maono yako, watakaobeba ndoto zako, watakaokuwa supportive kwenye hicho ambacho unatamani kukifanya au ambacho tayari unakifanya. Mungu atainua watu sahihi ambao watasapoti maisha yako kwa ujumla katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wakati wa kufurahi na kusema haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu. Kwa nini? Majira yanafunua baraka za Mungu, yanafunua watu sahihi, yanafunua nguvu na kudhihirisha ile nguvu ya kuzaa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Naamini kabisa mahali ulipo unafurahi na unaanza, imani yako inaanza kuinuka na kuona kabisa kwamba Mungu anaenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Na nikuhakikishie kabisa kwa maombi haya ya asubuhi mwezi huu utaona Mungu akifanya jambo jipya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ninalotaka ulifahamu ni kwamba majira ya Mungu yamebeba udhihirisho wa mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Majira ya Mungu yamebeba mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako.
Mungu anapoachilia majira yake kwenye maisha yako, maana yake ndani ya hayo majira kuna mapenzi ya Mungu na kuna makusudi ya Mungu yanayopaswa yadhihirike, yanayopaswa yatimie. Na ndio maana Mungu anapoachilia majira yake, hayo mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu ni lazima yatimie, na huwa hakuna kinachoweza kuzuia mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Ndio maana anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba yeye huyabatilisha mashauri ya waovu ili mikono yao isitimize makusudi yao. Kwa sababu majira ya Mungu yanapokuwa yameachiliwa kwenye maisha yako, yamefunuliwa kwenye maisha yako, au yamefika kwenye maisha yako, yanakuwa yamebeba makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu, na hayo yote ni lazima yatimie. Na ndio maana tuliona siku ya jana kwamba Mungu akamwambia Sara na Ibrahim ya kwamba mwakani majira kama haya Sara atakuwa ameshashika mtoto, nitakuwa nimekwisha kuwaijiria. Na kwa hiyo wakati huo makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu yakatimia na Isaka akazaliwa. Kwa hiyo majira ya Mungu yamebeba makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, yamebeba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, na ni lazima yatimie, na hakunaga ambaye ana uwezo wa kuzuia makusudi ya Mungu au mapenzi ya Mungu kwa mtu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwezi huu wa tatu sema, haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu, na makusudi ya Mungu yatatimia katika maisha yangu, na makusudi ya Mungu yatatimia kwenye kazi yangu, na makusudi ya Mungu yatatimia kwenye wito wangu, na makusudi ya Mungu yatatimia kwenye wito wako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, na kila eneo la maisha yako yote, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nataka tuangalie pia katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 8. Wafalme wa Pili ile sura ya 8 mstari wa 6, mstari wa 6. Wafalme wa Pili ile sura ya 8 mstari wa 6. Wafalme wa Pili. Tunaona kabisa majira ya Mungu yanapofika kwa mtu, urejesho, nimesema urejesho hufanyika kwenye maisha ya mtu. Mungu humrejeshea vitu alivyokuwa amevipoteza. Mungu humrejeshea vitu vyake. Tunaona kabisa kwa habari ya huyu mwanamke ambaye Elisha alikuwa amemfufulia mtoto wake. Elisha alikuwa amemfufulia mtoto wake. Tunaona kabisa alipewa maelekezo ya kwamba aondoke kwa sababu kutakuwa kuna njaa, aende akakae katika nchi ya ugeni kwa muda wa miaka kadhaa, kutakuwa na mvua. Akaondoka. Lakini ile sura 8 mstari ule wa 6 maandiko yanasema ya kwamba na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Anasema mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote na shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Tunaona urejesho kwa huyu mwanamke ulifanyika baada ya kurejea. Mfalme anatoa maelekezo ya kwamba huyu mwanamke arejeshewe vitu vyake, arejeshewe thamani zake, arejeshewe mali zake, arejeshewe haki yake. Anasema arudishiwe yote, arudishiwe yote aliyokuwa nayo, kila kitu alichokuwa nacho arudishiwe. Shamba lake tangu siku alipoondoka arudishiwe. Unaona nguvu ya majira jinsi ilivyo. Mungu anakurudishia yote. Huyu mwanamke alirudishiwa yote, hakuna kitu kilichokuwa kimebaki. Alirudishiwa yote tangia siku aliposafiri, yote aliyokuwa nayo akarudishiwa. Hiyo yote ni nguvu ya majira. Hiyo yote ni nguvu ya majira kwenye maisha ya mtu. Mungu hufanya urejesho wa kila kitu ambacho alistahili kuwa nacho huyu mtu. Mungu humrejeshea. Mungu humrejeshea, nasi ataturejeshea, na wewe atakurejeshea. Haijalishi ulikuwa umepoteza, haijalishi adui aliiba, haijalishi ulidhulumiwa haki yako, haijalishi ulikataziwa Ulikawekewa na mipaka kwenye maisha yako, lakini nataka utambue majira ya Mungu hufanya urejesho. Majira ya Mungu hubeba urejesho, hubeba haki zako, hubeba uthamani wako, hubeba vitu vyako. Vitu vyako vyote vimo ndani ya majira ya Mungu, na haki yako yote imo ndani ya majira ya Mungu. Upendeleo wote umo ndani ya majira ya Mungu kwenye maisha yako, na atakurejeshea. Yawezekana ulikuwa upati kibali kwenye kazi, yawezekana umejaribu kuomba kazi, umetafuta tenda sana, lakini ukawa haupati. Yawezekana umetuma maombi sehemu nyingi, lakini hakuna mahali hata umepata wala kuitwa, hata katika interview tu haujaitwa. Yawezekana umekuwa na mradi, lakini huo mradi haujawahi kufanikiwa hata siku moja. Lakini nataka uamini asubuhi ya leo ya kwamba kuna nguvu ndani ya majira ya Mungu. Kuna nguvu ndani ya majira ya Mungu. Majira ya Mungu hubeba urejesho wako. Majira ya Mungu hubeba vitu vyako. Yawezekana kwenye karama, kwenye wito wako kumekuwa kuna changamoto. Nachotaka utambue ya kwamba majira ya Mungu kwa mtu yamebeba urejesho. Mahali ulikuwa umekaa muda mrefu, kupitia majira ya Mungu utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Usiogope, kwa sababu neema ya Mungu imo ndani ya majira yake, na utarejeshewa haki zako, utarejeshewa vitu vyako, na utatembea katika namna ya ushuhuda katika jina Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Na ni maombi yangu kabisa ya kwamba Mungu akusaidie na kupitia majira yake akurejeshe yote ambayo unastahili. Mungu akurejeshe yote uliodhulumiwa. Mungu akurejeshe yote uliodhulumiwa, akurejeshe haki yako katika jina la Yesu. Haki yako ya kutawala, haki yako ya kumiliki, haki yako yote zako, haki zako zote ambazo unastahili kwenye majira ya Mungu ukarejeshewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akurejeshee haki yako ofisini pako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye majira ya Mungu. Mungu arudishe amani kwenye ndoa yako, arudishe kibali kwenye kazi yako, arudishe mafanikio kwenye kazi ya mikono yako, arudishe uchumi wako ambao ulikuwa unazuiliwa kwa muda mrefu. Mungu akurejeshe, kwa sababu majira ya Mungu yamebeba faida, hayajabeba hasara, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hupaswi kuhuzunika, hupaswi kuumia, hupaswi kukata tamaa. Ni wakati wa kuinuka katika maombi haya ya asubuhi hupaswi tena kuhuzunika. Inuka kwa ujasiri, simama ukimwamini Mungu, inua viwango vyako vya imani na anza kujitangazia kwamba haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira ya wokovu, haya ndiyo majira ya uponyaji, haya ndiyo majira ya upendeleo, haya ndiyo majira ya kubarikiwa, haya ndiyo majira ya kutembea kwa kasi ya kimungu. Sitazuiliwa tena, nitatembea kwa kasi ya kimungu. Haya ndiyo majira yangu ya uponyaji, haya ndiyo majira yangu ya mimi kuitwa mama, haya ndiyo majira yangu ya mimi kuitwa mama, ya mimi kuitwa mama. Haya ndiyo majira yangu. Yani yapaswa ujitamkie, yapaswa ujitabirie kwa ujasiri na kwa imani. Usiogope, kwa sababu kwa kadiri unatamka, kwa kadiri unakiri ushindi, ndivyo ambavyo neema ya Mungu inaachiliwa kwenye maisha yako, na hayo uliyoyakiri yatavaa mwili, yatavaa mwili, yatavaa mwili katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu majira ya Mungu yamebeba heshima. Unaposema haya ndiyo majira yangu ya heshima, haya ndiyo majira yangu ya kuheshimiwa, haya ndiyo majira yangu ya kuheshimiwa, Mungu atarudisha heshima yako. Haya ndiyo majira yangu ya kupata kazi, Mungu atakupatia kazi. Haya ndiyo majira yangu ya kukumbukwa ofisini, Mungu atafanya ukumbukwe, atafanya uinuke, upandishwe cheo. Mungu atafungua mipaka yako, mipaka ya kuvuka nchi na kwenda mataifa mengine. Mungu atafungua mipaka yako pale unakiri tu, neema ya Mungu inaachiliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Korabashanda, korabashanda. Na unapaswa utambue ya kwamba ndani ya haya majira ya Mungu, kwa kadiri unakiri ndivyo ambavyo nguvu zake zinazidi kudhihirika, ndivyo ambavyo uweza wake unazidi kufunuliwa, ndivyo ambavyo mambo mazuri yanakusogelea, yanakufuata, yanakukimbilia. Kwa hiyo ni vizuri kuwa unakiri, kwa sababu kwa kadiri unakiri uzima, ndivyo uzima unaingia ndani yako. Kwa kadiri unakiri mafanikio, ndivyo mafanikio yanakufuata. Kwa kadiri unakiri kibali, ndivyo kibali kinaendelea kukufuata, ndivyo kibali kinaendelea kuachiliwa kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa wakati huu kwa imani moja twende tukaombe mbele za Mungu. Mungu wa huruma hajawahi kushindwa. Anasema kwa kuwa yeye ndio mwenye huruma, yeye ndio mwenye huruma, haachi tupotee. Yeye ndiyo mwenye huruma, haachi tuangamie. Kwa sababu yeye ndiye mwenye rehema, haachi tuaibike. Kwa sababu yeye ndiye mwenye rehema, haachi tuangamie. Kwa sababu yeye ndiye mwenye rehema, haachi tufedheheke. Haachi tufedheheke, haachi tufedheheke. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwenye rehema, yeye ndiye anayehurumia, yeye ndiye anayetuhurumia. Kwa hiyo anatusamehe na haachi tupotee. Sasa nataka tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu wa huruma, rudisha. Mungu wa huruma, rejesha yote yaliyo yangu yaliyoibiwa ndani ya majira haya. Mungu wa huruma, rejesha yote yaliyoibiwa yaliyo yangu ndani ya majira haya. Unatambua umeibiwa mahali fulani kwenye maisha yako, iwe kwenye eneo la uchumi, iwe kwenye eneo la karama, kipawa, huduma, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kazi, kwenye ndoa, kwenye familia. Unatambua mahali gani unahitaji urejesho. Mwambie Mungu mahali ulipo ya kwamba Mungu wa huruma, rejesha yote yaliyo yangu yaliyoibiwa katika majira haya, katika jina la Yesu Kristo. Omba mahali ulipo. Ribo shanda rabasaya rakata ribo shanda ribo sheke ribasaya. Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, asubuhi ya leo wewe ni Baba wa huruma. Umesema huruma zina wewe, na kupitia huruma zako hauko tayari tupotee, hauko tayari tuaibike, hauko tayari tuangamie. Baba, tunanyenyekea kwako Mungu wa huruma. Asubuhi ya leo tunashuka chini yako, tunashuka mbele zako, tuhurumie e Baba. Rejesha e Bwana yote yaliyoibiwa kwenye maisha yetu. Rejesha e Mungu yote yaliyoibiwa kwenye maisha yetu, yote yaliyoibiwa kwenye maisha yetu ndani ya majira haya e Bwana, mwezi huu e Bwana, rejesha yote yaliyoibiwa kwenye maisha yetu. Rejesha yote yaliyoibiwa kwenye maisha yetu. Rejesha yote yaliyoibiwa kwenye maisha yetu. Rejesha e Bwana, rejesha e Mungu yaliyoibiwa kwenye ndoa, rejesha yaliyoibiwa kwenye kazi, rejesha yaliyoibiwa kwenye biashara, rejesha. Mungu wa huruma, rejesha yote yaliyoibiwa, rejesha yote yaliyoibiwa kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwa watoto wetu. Baba, rejesha kwa jina la Yesu. Baba, rejesha kwa jina la Yesu. Ribo shanda riba saya ribo koria bashanda riba sheke reba bababoria ribo shanda rabakuri bosaya riba seke reba baba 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 ribo koria basaya. Mungu wa huruma riba saya, Mungu wa huruma riba saya. Ni wewe peke yako uwezaye e Bwana, ni wewe peke yako uwezaye e Mungu. Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema. Tuangalie asubuhi ya leo, tuangalie asubuhi ya leo, tuhurumie e Bwana, tuhurumie e Bwana, na ndani ya majira haya e Bwana, rejesha maisha yetu, rejesha haki zetu, rejesha kazi zetu, rejesha ndoa zetu, rejesha amani zetu, rejesha e Bwana, rejesha furaha, rejesha hatima zetu, rejesha e Bwana ribasaya Raba sekete rebasaya koriba yanda ribasaya. Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha. O rikorobosaya rikaramayanda ropo shete ritatamaya o ropopoyanda. Rejesha Mokozi, rejesha Mokozi, Mungu wa huruma, rejesha e Bwana, rejesha e Baba. Ratamayatarada elamanda sketaria retete mayanda Retete mayanda, retete mayanda, rejesha e Bwana, rejesha e Mungu. Korabayanda ribababa, korabayanda ribababa, korabayanda ribababa, o jantari kantaria, reketari mama mama, o randaramayanda ria. Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha, rejesha maisha yetu, rejesha asubuhi ya leo. Baba tunakuita wewe, Mungu wezaye kurejesha, Mungu wezaye kurejesha, Mungu unayetembea ndani ya majira, Mungu unayefanya kazi ndani ya majira, rejesha maisha yetu. Rejesha e Bwana, rejesha hatima zetu zilizoibiwa, rejesha ndoto zetu zilizoibiwa, rejesha kazi zetu zilizoibiwa, rejesha familia zetu zilizoibiwa, rejesha e Bwana amani kwenye familia zetu, rejesha furaha e Bwana, rejesha afya zetu. Rikarabayanda rikorobokoriabashanda korababababababa korimashanda ribasekere baba baba baba. Baba rejesha rimasaya, Baba rejesha rimakuria, Baba rejesha rimayanda karasita mayanda riba baba koroposhende riba baba korimayanda riatama mama orikaraba baba. Asubuhi ya leo Jehova, asubuhi ya leo Mokozi, tuhurumie Baba, tuhurumie na urejeshe, tuhurumie na urejeshe katika jina la Yesu. Rejesha e Mungu ribasaya karabayanda ribasaya, Mungu wa huruma, randa tataya elamanda taya ere kontaria riko sonto riba baba baba koriba shanda rikatamaya. O Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha riko robo shanda rabasaya. Ndani ya majira haya ukaturejeshe, rejesha e Bwana, rejesha e Bwana, rejesha e Bwana, rejesha heshima, rejesha kazi, rejesha uchumi, rejesha afya, rejesha ndoa, rejesha e Bwana. Koribasaka ribasaya, Mungu wa huruma rejesha Baba ritamayata nina mayanda o ribasika taramakuria. Baba ukatuhurumie na ukarejeshe Bwana, rejesha maisha yetu Mungu wa huruma, rejesha kazi zetu, rejesha ndoto zetu, rejesha e Bwana, rejesha huduma zetu, rejesha vipawa vyetu, rejesha e Bwana, rejesha e Mungu, rejesha ule ukuu uliouficha ndani yetu Bwana, rejesha Bwana, rejesha Baba pale tumeibiwa, pale tulidhulumiwa, haki zetu rejesha, pale tulidhulumiwa, rejesha e Bwana. Koriba seke nderebosaya riba shanda rabaseke ribasaya. Katika jina la Yesu, rejesha Bwana maisha yetu, rejesha e Bwana kazi zetu, rejesha e Bwana huduma zetu, rejesha uchumi e Bwana, rejesha maisha yetu, rejesha Mungu wa huruma, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya vile tunavyoomba. Baba ukatuhurumie na kuturejeshea, Baba ukatuhurumie na kuturejeshea na kuturejeshea na kuturejeshea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabayanda ribasaya, korobo sheke rebayanda, korobo shanda ribasia, korobo shanda ribasaya, rapatatarianda, korobo shanda ribayanda, korotomayataria, lemande seketaria baya, o rababababoria, riko shanda ribasaya, rejesha Mokozi, korobo shanda ribaseke rebayanda, korimayanda ribasaya. Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha, rejesha Baba, rejesha kesho zetu, rejesha hatima zetu, rejesha maisha yetu, rejesha sifa zetu, rejesha heshima zetu, rejesha ukuu Baba, rejesha e Mungu yote yaliyoibiwa kwenye maisha yetu Baba, ukarejeshe Baba, ukarejeshe Baba, ukarejeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali ulipo useme amen, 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 amen. Mungu wetu wa huruma anaturejeshea. Mungu wetu wa huruma anaturejeshea. Anakurejeshea hapo ulipo, anakurejeshea hapo ulipo, lile ambalo umemwomba Mungu, lile ambalo umemwambia Mungu, Mungu anakurejeshea, Mungu anakurejeshea, Mungu anakurejeshea, Mungu anakurejeshea katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme.
Amen, amen, amen. Kama ambavyo nimesema hapo nyuma ya kwamba majira ya Mungu yamebeba mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Majira ya Mungu yamebeba mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Na asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha huruma za Bwana, tunapoziitia huruma za Mungu kwenye maisha yetu, tunaenda kumwambia Mungu, ndani ya haya majira ninaomba mapenzi yako na makusudi yako yatimie kwenye maisha yangu. Mapenzi yako na makusudi yako yatimie kwenye maisha yangu. Mapenzi yako na makusudi yako, e Mungu wa huruma, yatimie kwenye maisha yangu, yatimie kwenye kazi yangu, yatimie kwenye ndoa yangu, yatimie kwenye afya yangu, yatimie kwenye ndoto zangu, yatimie kwenye biashara zangu, yatimie kwa watoto wangu. Mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu yakatimie kwenye maisha yetu. Kwa sababu mapenzi ya Mungu yana nguvu na makusudi ya Mungu yana nguvu. Tunapoyaita yatimie, tunapomsi Mungu yatimie, yatatimizwa na adui hatazuia. Mapenzi ya Mungu yatatimia, makusudi ya Mungu yatatimia, na tutauona ushindi na baraka zikidhihirika kwenye maisha yetu. Nataka uende mbele za Mungu kamwambie Mungu wa huruma, asubuhi ya leo, wewe uliye mwingi wa huruma, ninaomba ndani ya majira haya mapenzi yako na makusudi yako yatimie kwenye maisha yangu. Mapenzi yako na makusudi yako yatimie kwenye maisha yangu. Koroboshanda ribasaya, koroboshanda ribasaya, Mungu wa huruma ribasaya, Mungu wa huruma ribasaya, Mungu wa huruma ribasaya, ninakusii e Bwana, mapenzi yako na makusudi yako ndani ya majira yangu e Bwana yatimie e Bwana, ndani ya majira ambayo umeniwekea, ndani ya majira haya e Bwana, ninaomba yatimie, ninaomba yatimie, makusudi yako, mapenzi yako yakatimie kwenye maisha yangu, yakadhihirike kwenye maisha yangu, yakaonekane kwenye maisha yangu, yakawe na nguvu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Koroboshanda ribasaya karabababababa boria. Korobo shanda ribasaya, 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 raba shekere baba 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 baba, raba baba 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 baba, ropo koria bashanda, ropo koshekere baba, ropo sika, rika ribashanda. Mapenzi yako Yesu yatimie, mapenzi yako Baba yatimie, mapenzi yako Mfalme yatimie, yatimie kwenye maisha yangu, yatimie kwenye maisha yangu. Orobo shanda koraba baba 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 koraba shanda ribasaya, koraba shanda ribasaya. Mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie, yatimie kwenye maisha yangu, yatimie kwenye maisha yangu, yatimie kwenye wito ulionipa, yatimie kwenye karama ulionipa, yatimie kwenye kipawa ulichonipa. Mapenzi yako Mungu yakatimie, mapenzi yako yakatimie, mapenzi, ile nguvu ya mapenzi yako ikadhihirike kwenye maisha yangu, ikadhihirike kwenye kazi yangu, ikadhihirike kwenye biashara yangu. Nguvu ya mapenzi yako, nguvu ya mapenzi yako ikadhihirike katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korobo shanda ribasaya karata maya karababa karata riba yanda rababa karata riba baba baba koroto riba rita yanda o rababa boria koria mashanda. Mapenzi yako Bwana yakatimie ribasaya, mapenzi yako Baba yakatimie kwenye maisha yetu. Korobo shanda riba sika riba yanda, riba sika riba yanda, riba sika riba yanda. Mapenzi yako yakatimie, mapenzi yako yakatimie, mapenzi yako yakatimie, mapenzi yako yakatimie katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo, mapenzi yako yakatimie Bwana, yakatimie kwenye maisha yangu, yakatimie kwenye ndoa yangu, yakatimie kwenye kazi yangu. Oh, mwambie Mungu mapenzi yako yakatimie. Korabashanda, mwambie Mungu ndani ya majira haya mapenzi yako yatimie, makusudi yako yatimie, mapenzi yako yadhihirike, makusudi yako yadhihirike, mapenzi yako yatimie, yatimie e Bwana, nikaone wema wako, nikaone nguvu zako. Korabashanda rabasaya.
O rabashanda ribasaya, o ribashanda rabasaya, ribasheke rebasaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Amen. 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 Mapenzi ya Mungu yanaenda kutimia kwenye maisha yako. Makusudi ya Mungu yanaenda kutimia kwenye maisha yako. Na hakuna mtu yeyote wa kuzuia makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya majira haya hakuna wa kuzuia mapenzi ya Mungu, hakuna wa kuzuia makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, eneo lolote la maisha yako, hakuna wa kuzuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaombe ombi lingine. Nataka tukaombe ombi lingine. Tumeona katika kile kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 mstari ule wa 26 anasema, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo makubwa. Tunaenda kumwambia Mungu, unaenda kumwambia Mungu wa huruma, achilia utele kwenye maisha yangu, achilia utele kwenye nyumba yangu, achilia utele kwenye kazi yangu, achilia utele kwenye kazi ya mikono yangu, achilia utele e Bwana, achilia utele kwenye maisha yangu, nisipungukiwe, nisiishiwe, ondoa ukame, achilia utele e Bwana, nisiishiwe, nisikaukiwe, nisipungukiwe kwenye maisha ya kiroho, kwenye maisha ya kimwili, achilia utele e Mungu, nisipungukiwe, nisikaukiwe, nisiishiwe, achilia utele kwenye maisha yangu. Achilia utele e Bwana, achilia utele kwenye maisha yetu, achilia utele kwenye nyumba zetu, achilia utele kwenye familia zetu, achilia utele kwenye maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, tusikaukiwe wala kuishiwa, tusipungukiwe e Bwana, maana we ni Mungu wa huruma uwezaye. Baba, achilia utele kwenye maisha yetu, achilia wingi Bwana, achilia maongezeko, achilia kuzaa, achilia kustawi, achilia kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya majira haya e Bwana, tusipungukiwe, tusiishiwe, tusikaukiwe. Achilia utele e Bwana, achilia utele e Bwana, achilia utele e Bwana, achilia wingi e Mungu. Koraba shanda raba seke riba yanda. Achilia utele kwenye maisha yetu e Bwana. Tunakataa ndani ya majira kupungukiwa, kuishiwa. Baba, achilia utele kwenye maisha yetu, achilia utele kwenye maisha yetu, achilia utele kwenye familia zetu, achilia utele e Bwana kwenye nyumba zetu, achilia utele e Mungu, achilia utele e Bwana. Ondoa kuishiwa, ondoa kuishiwa, ondoa ukame, ondoa kuishiwa, ondoa ukame, ondoa uchache. Baba, achilia utele kwenye maisha yetu, achilia utele e Bwana. Tunakataa kupungukiwa, tunakataa kuishiwa, tunaukataa ukame. Ndani ya majira yako hakuna ukame, hakuna kuishiwa, hakuna uchache. Baba, tunakataa, tunaomba Mungu, achilia utele, achilia utele kwenye maisha yetu, maana umesema utarejesha, maana umesema utarejesha. Achilia utele e Mungu, achilia utele e Bwana kwenye maisha yetu e Bwana, ukarejeshe e Bwana, ukarejeshe e Bwana, ukarejeshe e Bwana. Tukaona ile nguvu ya majira yako, tukaona ile nguvu ya majira yako ikitenda kazi kwenye maisha yetu, ikitenda kazi kwenye maisha ya kiroho, ikitenda kazi kwenye maisha ya kimwili. Nguvu ya majira, nguvu ya majira ikadhihirike, nguvu ya majira, nguvu ya majira ikatupe kuneemeka, nguvu ya majira ikatupe kuzidishwa, nguvu ya majira ikatupe kustawi, nguvu ya majira ikatupe kuzaa, nguvu ya majira ikatupe kuongezeka. Tunakataa utasa kwenye majira, tunakataa utasa kwenye majira, tunakataa utasa kwenye majira, tunakataa utasa kwenye majira katika jina la Yesu Kristo. Kwenye majira yako Bwana juu ya maisha yetu tunaukataa utasa katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa utasa, tunakataa utasa. Tunatangaza kutembea kwenye kuneemeka sawa sawa na majira, kutembea kwenye kuneemeka, kutembea kwenye utele sawa sawa na Majira yako kwetu, sawa sawa na majira yako kwetu. Tunatembea kwenye kibali, tunatembea kwenye kuneemeka, tunatembea kwenye utele, tunatembea kwenye kuzidishwa, tunatembea kwenye kuzaa, tunatembea kwenye faida, tunatembea kwenye baraka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hatutapungukiwa, hatutakaukiwa, hatutaishiwa, hatutakuwa wachache katika jina la Yesu Kristo. Kwenye karama zetu tunatembea kwenye kuneemeka, kwenye vipawa vyetu, kwenye biashara zetu tunatembea kwenye kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo. Kwenye biashara zetu, kwenye kazi za mikono yetu tunatembea kwenye kuzidishwa, tunatembea kwenye kuongezeka katika jina la Yesu, sawa sawa na majira yako Bwana, maana majira yamebeba kuzaa, yamebeba kuzidishwa, yamebeba urejesho. Tunatembea kwenye nguvu hiyo ya urejesho. Tunakataa ukame, tunakataa hasara, tunakataa kupooza, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kuneemeka, tunatangaza kuzidishwa, tunatangaza kustawi, tunatangaza kustawi, tunatangaza kuzaa sawa sawa na majira yako Mungu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hatutaishiwa, hatutapungukiwa katika jina la Yesu Kristo. Ukame hautasikiwa kwetu, uchache hautasikiwa kwetu, bahati mbaya zitasikiwa kwetu ndani ya majira yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tutatembea kwenye namna ya kukuhimidi Bwana kwa sababu ya yale mambo makubwa unatutendea mwezi huu, kwa sababu ya yale mambo makubwa unatufanyia Bwana, kwa sababu ya ule mkono wako kuwa juu yetu. Tutakutukuza Mungu kwa yale mambo makubwa unaenda kuyafanya kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kibali ndani ya majira, tunatangaza kukumbukwa ndani ya majira, tunatangaza kuongezeka ndani ya majira, tunatangaza kunemeka ndani ya majira, tunatangaza heshima ndani ya majira, tunatangaza uthamani wetu ndani ya majira katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vipawa vyetu havitalala, vitaanza kufanya kazi sasa. Karama zetu hazitalala, zitaamka, zitaingia kazini ndani ya majira, na ile nguvu ya majira itaamsha karama zetu, itaamsha vipawa vyetu, itaamsha huduma zetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Utele utakuwa sehemu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Utele utakuwa sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kuneemeka ni sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kuzaa sana ni sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya majira haya hautakuwa mtupu, bali utajazwa na nguvu ya majira na kukuneemesha, na utele utakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Amen, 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 amen. Mahali ulipo sema amen. Naamini unanipata mahali ulipo. Mungu akubariki Esau Odera. Mungu akubariki Henry Mziwanda. Mahali popote mlipo, Mungu awabariki sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kora bashanda riba sekere bayanda. Wakati huu sasa ninataka nikaombe na kuachilia baraka. Kori bashanda riba saya. Kori bashanda riba saya. Endelea kujitangazia kwamba haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu ya kunemeka, haya ndiyo majira yangu ya kustawi, haya ndiyo majira yangu ya kuongezeka, haya ndiyo majira yangu ya kuzaa, haya ndiyo majira yangu ya kufanikiwa, haya ndiyo majira yangu ya kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda. Ndani ya majira tunajua upo mkono wa Mungu ukitusaidia. Upo mkono wa Mungu ukitusaidia. Ile Zaburi ya 9 mstari wa 9 anasema Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa. Ninakuombea asubuhi ya leo, Bwana akawe ngome kwako. Adui alikuonea, Bwana akakutetea katika jina la Yesu. Bwana akawe ngome kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akawe msaada ndani ya majira haya katika jina la Yesu. Bwana akawe msaada wako katika jina la Yesu. Bwana akawe mtetezi wako katika jina la Yesu. Bwana akawe ngome kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawe ngome kwako wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Mkono wake Ulio hodari wiki hii ukakupe kushinda kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Mkono wake ulio hodari wiki hii ukakupe kibali katika jina la Yesu Kristo. Mkono wake ulio hodari wiki hii ukakupe kushinda, ukakupe kufanikiwa, ukakupe kutetewa katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Mkono wa Mungu ulio hodari wiki hii ukakutenge na kila hila na kila mabaya na kila roho zote za maonevu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu ulio hodari ukakutenge na watu wote wenye hila kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye kazi na mahali popote ambapo ndiko kwenye vyanzo vya mapato yako. Mkono hodari wa Mungu ukakupiganie na kukusimamisha imara katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea asubuhi ya leo, mkono wa Mungu ulio hodari ukuunganishe na watu sahihi, ukuunganishe na mtu sahihi, ukuunganishe na mtu sahihi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu ulio hodari ukuunganishe na mtu sahihi. Haya ndiyo majira ya wewe kuunganishwa na mtu sahihi. Mungu akuunganishe na mtu sahihi. Mungu akuunganishe na mtu sahihi kwenye maisha yako. Wiki hii Mungu akuunganishe, ni maombi yangu, Mungu akuunganishe na mtu sahihi. Mkono wa Mungu ulio hodari ukukutanishe na kukuunganisha na mtu sahihi. Mtu sahihi atakayekuwa sahihi kiroho na kimwili pia. Mungu akuunganishe na mtu sahihi atakayekusapoti maono ulionayo, atakayesapoti kazi ya mikono yako, atakayesapoti biashara yako, atakayekusaidia, atakayekushika mkono na kukufikisha mahali unastahili kufika katika jina la Yesu Kristo. Hayo ndio maombi yangu kwako asubuhi ya leo. Hayo ndio maombi yangu kwako wiki hii. Mkono wa Mungu ulio hodari ukupe kushinda kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen and amen. Na wewe ambaye unaumwa, ninakuombea mkono wa Mungu uwe juu yako, ukuponye mahali ulipo, upokee uponyaji, upokee uponyaji, upokee uponyaji. Maana nimesema majira yamebeba uponyaji. Uponyaji uwe sehemu yako, uponyaji uwe sehemu yako, uponyaji wa mifupa, uponyaji wa ngozi, uponyaji wa damu, magonjwa yote ya mifupa, magonjwa yote ya ngozi, magonjwa yote ya damu, uponyaji uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Oh, nguvu ya majira ikufungue sasa, uwe huru, utoke kwenye magonjwa na utembee kwenye afya njema katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Amen, amen. Imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Na sasa wakati huu niko kukukaribisha katika ibada zetu zinazoendelea katikati ya wiki. Ibada zinazoendelea katikati ya wiki, yani siku ya Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ni shule ya Ufunuo. Karibu upokee maarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu. Lakini siku ya Ijumaa ni ibada ya ukombozi, ukombozi wa haki yako ya kutawala. Unarejeshwa katika haki yako ya kutawala, uweze kutawala kama mwana wa Mungu. Ile haki yako ya kutawala unarejeshewa. Ni siku ya ukombozi Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Ni siku ya ukombozi, ni siku ya ukombozi. Ni ibada ambayo imejaa ukombozi juu ya maisha yako. Mahali ambapo umeshikiliwa, umefungwa, siku ya Ijumaa ni siku ya ukombozi, unakaribishwa sana. Lakini siku ya Jumapili ni ibada ambayo Roho Mtakatifu anatenda mwenyewe, unakaribishwa sana. Ni kuanzia saa 3 za asubuhi. Njoo kutana na Roho Mtakatifu na akudumie kwa namna ambayo utaanza kutembea kwenye ushindi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ibada zetu zinafanyika kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu atagusa maisha yako kwa sababu yeye ndio anajua chanzo cha tatizo ambalo upo nalo. Karibu sana kwenye madhabahu ya Mount Sinai inayopatikana Mbezi Beach Bondeni, Mbezi Beach Bondeni. Karibu sana. Lakini siku ya Ijumaa ninakukaribisha, ni siku ambayo ninaonana na mtu kuanzia saa 5 za asubuhi mpaka saa 8. Unatamani kuonana na Apostle Luciana kwa ajili ya ukombozi, ushauri na maombezi? Karibu sana. Ni nini ambacho kinakupa shida? Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Changamoto gani ulionayo? Kwa Yesu anaweza kuiondoa. Hakuna tatizo kwake, yeye anaweza yote katika jina la Yesu Kristo. Na wewe uliye mkoani, wewe uliye nje ya Dar es Salaam, wewe uliye nje ya Tanzania, unaweza kunipata kwa njia ya WhatsApp. Unaweza kutumia namba ya WhatsApp ukanipata, na Roho Mtakatifu atagusa maisha yako.
Roho Mtakatifu atasaidia maisha yako mahali popote ulipo. Roho Mtakatifu atakutendea. Basi kwa wakati huu nipende kukuaga na tuweze kukutana tena siku ya kesho hapa hapa saa 11 za alfajiri ili tukaitie huruma za Bwana kwenye maisha yetu. Tembea katika ushindi ukiendelea kukiri ya kwamba haya ndiyo majira yangu. Utauona mkono wa Mungu ukitenda kazi kwenye maisha yako. Ni mimi mtumwa wa Bwana Apostle Luciana, The Voice of Solution. Karibu sana, tukutane siku ya kesho. Salem.